Ni habari ya Mungu ambayo ina furaha kiwango cha mwisho. Hakuna tena furaha itazidi kwenye hiyo habari. Habari zote zitapita, lakini hii ni habari ambayo ni kizazi mpaka kizazi.
Kizazi. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Haleluya.
No more mateka.
Ninaangalia wakati Magelasi amefungwa na wale mapepo, anashinda makaburini, ndugu wamemsahau. Mungu alikuja kutangaza habari ya yeye kuwa huru. Alipotoka pale walikuja kushangaa. Ikawe hivyo na kwako, watakuja kushangaa ya kwamba imekuwaje, nani amefanya, mbona hatuelewi? Wewe ndiye habari imeshatangazwa. Kama wanabishana na mwenye habari, basi wana nguvu. Hii habari imetangazwa sio na jenerali, imetangazwa na Bwana wa majeshi.
Amen.
Sio jeshi la Tanzania, Marekani, sembuse jeshi la Tukuyu au jeshi la Ukinga au jeshi la Kyela. Hivi ni vijeshi. Aliyetangaza habari ni amiri jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona hayo mambo matatu. Jambo la nne sasa anakuja sasa, angalia. Unaona anasema ukawatangazie mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Jambo linalofuata ambalo ni kubwa, anasema hivi, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na kisasi cha Mungu wetu kwa watu wote waliotuwazia mabaya. Haleluya. Kwa tuko hapa kutangaza mwaka.
Amen.
Hatutangazi mwaka uliopita, tunatangaza mwaka uliokubalika. Manake hatuangalii miaka mingapi imeharibika, tunatangaza mwaka uliokubalika.
Amen. Amen.
Manake mwaka huu ukawe ni mwaka uliokubalika, ukawe ni mwaka wenye kibali, ukawe ni mwaka kukubalika.
Amen.
Alafu kufurahisha kwenye Yoeli 2:25 anasema nitawarudishia miaka iliyoibiwa. Haijalishi walifunga miaka yako tangu unazaliwa, leo inarudi yote, maana Mungu ni double double. Ukitoka hapa pokea miaka iliyoibiwa. Kama kuna magonjwa yalikuja, ibadilike kuwa baraka. Nenda katembee na ushindi, nenda katembee na ushujaa. Yesu aliyesema ni Baba anayeyaweza mambo yote. Kutangaza mwaka. Hallelujah. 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 I say Mungu ni mzuri.
Wakati wote.
Mungu ni mzuri.
Wakati wote.
Alielewa. Kuna wakati tulikuwa hatuna maarifa, tuliona simple tu. Mimi nilipoteza miaka mingi sana kwenye habari ya kunywa pombe. Nilipoteza miaka mingi sana kwenye habari ya Bongo Flava, lakini Mungu aliponiambia nitarejesha. Na dalili ya watu walioitwa na Bwana, angaliaga miaka inaenda wao hawazeeki. Yaani shetani hawezi. Ndio maana wokovu ni kurejesha. Haleluya. Wokovu ni kufanya nini? Ni kurejesha.
Kurejesha.
Kama kuna vitu viliibiwa, sisi hatuendi kudai. Inawezekana kuna wachawi wamekufa kwenye ukoo wako kwa sababu waliiba vitu vyako. Mimi nasema hata kama wapo waliosalia usiku wa leo, tukasikie misiba kesho, wakati sisi tunakula pilau, wao wakawe wanazikwa. Wakati sisi tunashangilia, wao wakawe wanazikwa, wao wakawe wanakufa. Kila mitego waliotega ikawe inawarudia, kwa sababu Bwana ni Bwana wa marejesho, akarejeshe.
Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Anasema mashimo walichimba ni kwa ajili yao, hayo mashimo sio kwa ajili yetu.
Amen. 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 Oh yes.
Sisi hatuingii shimoni. Ahadi ya Mungu ni kwamba hatutakufa, tutaishi mpaka umri mtimilifu.
Amen.
Habari utakapotoka hapa, toka na habari ya kwamba nilikuwa mateka, habari imekuja, sasa niko huru. Move kama mtu uliye huru. Ndio maana anasema mtashinda na zaidi ya kushinda. Sio tu kushinda. Dunia inaweza ikatangaza ushindi kwamba ni 2-1, lakini kushinda zaidi ya kushinda, maanake hakuna atakayeweza kutangaza. Hiyo ni mshangao, watapigwa maadui wote, kwa sababu hakuna mtu mwenye bidii au mwenye elimu ya kutangaza kushinda zaidi ya kushinda. Maanake sio tu kushinda, ni zaidi ya kushinda. Ukitoka hapa katembee mtu kama mtu uliyeshinda. Haleluya. Wala isikupe shida umepanga kwa miaka mingapi. Angalia, Mungu ameshatangaza ya kwamba wewe mwaka kesho ni mwaka uliokubalika. Inawezekana hata huyo mwenye nyumba ukaja kumpangisha. Kwa nini? Kwa sababu mwaka wako umeshakubalika, mwaka wa Bwana umeshakujia. Inuka uangaze. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nakaa nyumba moja mjini pale Ilemi. Mama mmoja alikuwa ametupangisha, alikuwa anatesa sana wapangaji. Tukasema hakuna shida. Tumekwenda, tumekwenda, tumekwenda. Benki wamekuja wameuza nyumba, amedaiwa, amefilisika kila kitu. Alafu mpangaji mmoja amejenga, yule mama tena ameenda kupanga kwa mpangaji. Mwaka wako uliokubalika Hakuna mtu anaweza kuzuia. Haleluya. Na ninachojipa moyo ni hiki. Inawezekana tunahangaika sana kutafuta viwanja, lakini ndani ya mwaka uliokubalika inawezekana kuna nyumba iliyokuwa tayari imeshajengwa ambayo wewe unaenda tu kuingia. Maana mawazo ya Mungu sio mawazo ya mwanadamu, akili za Mungu sio akili za mwanadamu. Kuna mahali ametuandalia, ndio maana tuko hai. Angekuwa hakuna aliyetuandalia tungekufa. Tuko hai kwa sababu kuna sehemu inatakiwa tufike. Na kuambia mtu wa Mungu, usiwe na mashaka, usiwe na mashaka. Haleluya. Usiwe na gonga na jirani yako, mwambie mwaka wako umetangazwa. Mwambie umeshatoka mateka. Mwambie habari ya kufunguliwa. Mwambie habari ya kufunguliwa ndiyo hiyo leo hii. Leo hii. Na wakati nasoma Biblia nikawa naangalia Mungu anapowatoa wana wa Israeli, aliwatoa mwisho wa mwaka. Sisi ni wana wa Israeli. Mwaka huu hakuna mchawi atavuka bahari ya Shamu. Hakuna mchawi atavuka bahari ya Shamu. Kila atakayetaka kuvuka lazima aishie kwenye maji. Farasi na mpanda farasi wote wanaenda kufia majini. Ramo shakata papa papa. Mwaka uliokubalika. Mwaka uliokubalika. Mwaka uliokubalika. Gonga na jirani, mwambie wewe ni mtu mwingine. Mwambie achana na mawazo ya jana. Jiandae kupokea baraka, maana Yesu yuko hapa. Mwambie hata kama umekuja na magonjwa, mwaka wako umetangazwa. Mwambie mwaka wako una uzima, mwaka wako una baraka, mwaka wako una amani. Mwambie Kristo ni mwisho wa mambo yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana. Naamini hapo mapepo yametoka, hayawezi kukaa hapa tena. Mapepo yametoka, hayawezi kukaa hapa tena. Hayawezi kukaa hapa tena. Hayawezi kukaa hapa tena.
Kwa jina la Yesu.
Ukitoka hapa wewe ni mpya. Hayawezi kukaa hapa tena. Hayawezi kukaa hapa tena. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Hayawezi kukaa hapa tena. Rimo shakata pao.
Fire.
Na.
Oh yeah.
Hofu na mashaka vinatoka wapi?
Imekwisha.
Juzi tulikuwa hapa kwenye maombi tukasema hivi, unajua wanaotakiwa kuleta mvua sio machifu, ni wana wa mwenye mvua. Tukasema tuombe na mvua inanyesha. Tumeomba jana, mvua imenyesha. Na tukamwambia Mungu haisimami, na leo imenyesha.
Ah.
Haleluya. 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 Sasa nini Mungu afanye? Nini afanye? Tumeomba wakati wa jua na Mungu akawa ananipa tafsiri ya kwamba kwenye mioyo ya wana wa madhabahu mvua itanyesha mwezi wa kwanza hadi wa 12. Wewe jiandae tu kuvuna baraka. Hakutakuwa na ukame. Hakutakuwa na ukame. Ndani ya moyo wako hakutakuwa na ukame. Jiandae kuvuna. Jiandae kuvuna.
Fire.
Jiandae kuvuna. Jiandae kuvuna.
Fire. Jina la Yesu.
Jiandae kuvuna.
Jina la Yesu.
Hakutakuwa na ukame.
Kwa jina la Yesu.
Hautapungukiwa chakula, hautapungukiwa amani, hautapungukiwa chochote, hautapungukiwa mavazi, hautapungukiwa afya.
Amen. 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 Amen.
Jiandae kuvuna.
Amen. Amen. Oh.
Najisikia amani sana.
Amen.
Najisikia amani sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nina furaha ndani.
Ah, yes.
Nina furaha ndani. Kama nilikuwa peke yangu leo niko na wewe, nimefanikiwa mimi. Haleluya.
Amen. Amen.
Na wewe umemjua rafiki yako, umefanikiwa wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uliza dunia nzima, omba mafanikio kwa Mungu, anakuletea mtu kwanza, sio fedha. Baraka ya kwanza ni mtu. Haleluya. Baraka ya kwanza ni alafu mtu anakuwa watu. Watu tena wanakuwa watu. Mtu yoyote mwenye watu ndio mtu aliyefanikiwa. Haleluya. Ambao wanaweza kulia na yeye, wanaweza kucheka na yeye, wanaweza kufurahi na huyo ni tajiri. Unaweza kuwa na magari 1000 ukikosa watu wewe ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kapokeeni marafiki wenye amani mwaka kesho.
Amen.
Kapokeeni marafiki wenye kuwajenga mwaka kesho. Kama kuna marafiki wa kipepo waende wakatengane na nyie.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Kapokeeni marafiki wa maendeleo mwaka kesho. Yesu akawafanyie marafiki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Alafu patazame vizuri hapa. Hapa mwaka kesho ukija utapakuta hivi. Kwenye mkesha wa mwaka kesho tutakuja kuleta shuhuda.
Amen.
Kila mtu atasimama kwamba Bwana amefanya hiki. Kila mtu atasimama ya kwamba Bwana amefanya hiki. Kila mtu atasimama, kila mtu atakuja kusema mwaka wake uliokubalika. Haleluya. Kwani wachawi wanafanya kazi? Si wananena? Sisi ni zaidi yao.
Mwambie jirani sisi ni zaidi yao. Haleluya. Tuwekeni muziki kidogo jamani. Simama naye juu.
Ya ba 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 ba.
Haleluya.
Amen.
Inua mkono mmoja juu namna hii.
Yes.
Inua mkono mmoja juu namna hii.
Yes.
Twende kushoto, twende kulia.
Oh yes.
Twende kushoto, twende kulia. Twende kushoto, twende kulia.
Yes.
Alafu sema Yesu, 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 Yesu. Ongeza kigelegele kwa Yesu.
Yes. Yes.
Nani hapa?
Yes. Yes.